Malkia Elizabeth wa Uingereza kupitia ukurasa wake wa Twitter, yeye na familia yake yote ya kifalme imetuma salamu za rambirambi kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nataka ninukuu kutoka kwa Malkia The Royal Family. Huu ni ukurasa wake wa Twitter, ameandika haya pa: "A message from Her Majesty the Queen of the People of Tanzania." Unaona yake kimoji cha bendera ya Tanzania. Akasema, "Prince Philip and I were saddened to learn of the death of President John Magufuli. I wish to convey my condolences to his loved ones and my deepest sympathy to the people of Tanzania." Alafu akamalizia kwa jina lake. Sasa watu wengi tumeona wameweza kutuma rambirambi zao, tumeona kutoka Uingereza, tumeona kutoka USA, tumeona pia kutoka nchi mbalimbali wameweza kuungana, wameweza kuipa pole Tanzania, lakini pia na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa hivi wa nchi ya Jamhuri ya Tanzania. Na ndivyo ambavyo watu wengi wanaona umuhimu ni kwa jinsi gani ambavyo kila mmoja basi anaona kabisa hiki kitu kimewagusa wengi, na ni kwa jinsi gani ambavyo Tanzania walikuwa wanampenda rais wao. Kuna mengi ambayo yameweza kuzungumzwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anajudge vile ambavyo anakuwa anaona. Kuna baadhi ya watu ambao wamezungumza mengi sana kuhusiana na maisha yetu, ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kuacha alama. Lakini pia ukifuatilia katika mitandao ya kijamii utaona pia watu wengine wengi kutoka nchi mbalimbali wamezidi kuhusia na kusema kabisa ya kwamba President John Pombe Magufuli aweze tu kurest in peace, kwa sababu atakuwa mbinguni ataenda kuwa moja kati ya malaika, kwa sababu kuna mengi ambayo alifanya kwa ajili ya Watanzania, kiachilia mbali kuugua kwake na kujua kabisa na maradhi ya moyo ambayo yangestahili basi yeye kuweza kutulia ndani, asihangaike, asiweze kuhutubia kwa muda mrefu, kwa sababu maradhi ambayo alikuwa nayo yeye yalikuwa basi yanampa limitation ama yanaweza kumlimit kwa mengi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya, hakutakiwa hata kuyafanya. Lakini kwa sababu aliweza kutoa uhai wake kwa ajili ya Watanzania, ilimbidi na akaweza kuyafanya hayo kwa ajili ya Watanzania ili basi aweze kutengeneza Tanzania iliyo bora. Akaweza kupinga vitu vingi sana, ambapo katika kupinga vitu hivyo basi viliweza kuwaumiza wale ambao walikuwa wanavitumia kama kuwakandamiza wengine. Sana sana aligusa wananchi wenye hali ya chini, tunawazungumzia maskini, ambao kwa siku kipato chao basi kilikuwa ni cha shilingi 1000 na kuendelea. Kwa hiyo akahakikisha kabisa ya kwamba anaweka maisha ya wananchi wa Tanzania kuwa level moja yote, yaani kila mmoja akiwa anamtegemea mwenzake, maskini kwa tajiri wategemeane, asiwepo hata mmoja ambaye atashindwa kumheshimu mwenzake kwa ajili ya kipato au kwa ajili tu ya ile sehemu ambayo unakuta yeye yupo tofauti na mwenzake kimaisha. Na hiki ndicho ambacho kinapelekea watu wengi ambao wanaelewa alichokuwa anakifanya, watu wengi ambao wanaelewa alikuwa anataka apeleke wapi Tanzania, kuweza kuendelea kutoa pole, lakini kuendelea kumuenzi, kuendelea kutuma rambirambi zao. Na ndio maana hata Malkia Elizabeth wa Uingereza ameweza kuandika hayo hapo, ni kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana akasema ni mfalme, na ndio maana akasema kabisa kwamba anastahili kuenziwa, na akasema kabisa kwamba imemfanya kidogo wahuzunike sana kuweza kuzoea hiki kilichotokea kwa Magufuli, kwa sababu imekuwa mapema sana. Kumbe hii inatupa picha ya kuamini kabisa kwamba si sisi tu wa Tanzania tuliokuwa tunataka tuone mengi ambayo atakuja kuyafanya na ni nini nia ya Magufuli kwa mengi ambayo alikuwa anayafanya, lakini kumbe hata wengine wengi kama ilivyokuwa Queen Elizabeth, malkia huyu, naye pia alikuwa anatamani aone mengi zaidi ambayo alikuwa anayalenga kuyafanya Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tunajua katika yale ambayo alikuwa anataka kufanya ilikuwa bado kidogo tu alikuwa amalizie, ambapo alikuwa amebakiza miaka yake 4, ambapo ndio angemalizia yale mengi ambayo alikuwa ameorodhesha basi kwenye listi ya Tanzania mabadiliko, Tanzania aliyokuwa anaitaka iwe Tanzania ya viwanda na uchumi, ambapo yeye alikuwa anataka tufikishe mahali fulani ili basi tuendelee kuipata heshima ya dunia na kutuondoa katika rekodi Ya nchi maskini hapa duniani. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu pia naye ana sababu zake, ingawa pia ameweza kuacha mustakabali mzuri, ameweza kutengeneza msingi mzuri ambao ukiendelezwa vizuri, basi Tanzania itakuwa ni Tanzania ya viwanda na kuendelea. Kiukweli watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwa utofauti tofauti, walikuwa wakichambua hizi jumbe ambazo zinatumwa kutoka kwenye mataifa mengine, lakini ujumbe huu uliotumwa na Malkia Elizabeth ni fika kabisa ya kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ameguswa na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Watanzania, lakini moja kati ya mtu ambaye ameonekana kweli anajali na pia vile vile alikuwa anaona mchango mkubwa na nafasi, na ameona pia pengo ambalo limeachwa na Dr. John Pombe Magufuli. Inatokea mara nyingi zaidi watu wazito kama hawa, sana sana ikiwa kwa Malkia Elizabeth pamoja na familia nzima ya kifalme kuweza kutuma rambirambi hizo na salamu zao za pole. Hii basi inatupa na kuashiria kabisa ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wanatamani Tanzania basi iendelee basi kuwa wakakamavu, tuendelee kushikamana, lakini pia vile vile na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kuvuka hili hapa sote, kwani haya yote yanatukabili sisi, ni ya kwetu, na kifo basi huwa kinatokea tu kwa sababu kifo na uhai ni kama upepo, wakati wowote tu unaweza ukavuma alafu kikatokea chochote. Hii basi imetufanya sisi kidogo tupate ahueni na tuone kabisa ya kwamba kile kilichozungumzwa na Mwalimu Nyerere enzi za uhai wake hayati, aliweza kuzungumza kabisa ya kwamba itatokea wakati taifa basi la Tanzania litapata heshima na kuna awamu inakuja basi itaweza kuitengeneza taifa la Tanzania liweze kuingia kwenye rekodi listi ya mataifa, na pia vile vile tutapata heshima kwa namna moja ama nyingine, na sio kupata tu hiyo heshima, lakini pia tutakuwa tunazungumziwa dunia nzima. Na ndio huu wakati huu, kwa sababu tumeona hiki ambacho kinazidi kuendelea na vile ambavyo watu wanazidi kuzungumza mambo mengi sana, lakini tunachotakiwa tukifanye sisi kama Watanzania ni kuendelea kushikamana. Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini mimi nimekusogezea moja kati ya rambirambi iliyotumwa na Malkia Elizabeth pamoja na familia yake yote ya kifalme. Na sisi pia tuendelee kutoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia yote na Watanzania wote. Tunasema Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.